Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Baba wa utukufu. Baba, asante kwa watoto wako wa kike na wa kiume ambao Mungu wako mahali hapa ili Mungu wasikilize neno lako. Na Baba, wako mahali hapa wamekuja na maombi yao. Na leo Mungu ni siku yetu ya kuyaleta ambayo wamekuja nayo mbele zako. Na ni siku ya wewe Mungu kuyaletea majibu. Baba, nakubariki na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Jana tukaishia mahala kwamba unapoomba unaingia katika ulimwengu wa roho. Unapoomba unaingia katika ulimwengu wa roho. Na huko kwenye ulimwengu wa roho ndiko Mungu aliko. Tukamwona Petro alipoingia kwenye maombi akaona. Tulimuona Yohana alivyoingia kwenye maombi akaingia ulimwengu wa roho. Tulimwona Musa akiwa katika maombi akaingia ulimwengu wa roho. Tulitoa mifano mingi, lakini leo nianzie hapa kwenye Yakobo 4:2. Mbingu zimejaa majibu ya maombi. Hayo majibu yanasubiri mwombaji aombe. Mbingu zimejaa majibu ya maombi au mahitaji ya wanadamu. Naomba msomaji wangu nisomee Yakobo 4:2. Tutachukua tu kipengele cha C huko, ila usome tu wote, lakini nalenga pale C.
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala mwezi. Naomba kurudia. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Yakobo anasema watu wana shauku ya kutendewa mambo fulani na Mungu, lakini hawapokei kwa sababu hawajaomba. Shauku, hamu ya kwamba Mungu angenitendea. Leo sitasoma maandiko mara nyingi, nitakuwa nakutajia na unaandika. Kuna waombaji ambao huwa wanatamani tu kutendewa na Mungu, wana shauku, lakini hawachukui hatua ya kwamba sasa tuombe. Kuna watu wamejaa hamu, kiu, wana matamanio ya mambo Mungu ayafanye katika maisha yao. Na wakati mwingine watu wa aina hii huwa wanajisikia hata kama wivu fulani na maumivu moyoni wanaposikia fulani ametendewa, kwa sababu na yeye alikuwa na hamu, anatamani atendewe, lakini yeye hakuomba, mwombaji akatendewa. Sasa kwa sababu huyu kaomba, anasema mnatamani lakini hampati kitu kwa sababu hamkuomba. Mbingu zimejaa kila hitaji la binadamu. Mtu mmoja akazungumza juu ya hiki kwamba Waombaji, kama tungeenda mbinguni tukaona yale ambayo Mungu aliandaa kwa ajili ya kujibu maombi, tungejisikia tumekula hasara. Bwana asifiwe sana. Yaani kama ukafika mbinguni sasa hivi pa, halafu unaambiwa majibu ya maombi haya hapa, kuna vitu hujawahi kuviomba vingi tu, lakini kuna watu wameomba na wametendewa. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 8, nisomee hilo andiko. Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 5.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi.
Bwana asifiwe sana. Nirudie tena, rudia, soma tena. Nataka kuna kitu hapa tuelewe. Ehe, na malaika
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu.
Mwenye chetezo cha Chola hapo chetezo cha dhahabu, cholea.
dhahabu.
Ehe.
Akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote.
Akapewa uvumba mwingi. Uvumba
mwingi
unaopaswa kuchanganywa na nini?
Na maombi ya watakatifu.
Nafikiri tunaelewana vizuri sana. Uvumba mwingi. Sasa maombi ni mangapi? Uvumba
mwingi
unaopaswa kuchanganywa na maombi
ya watakatifu wote.
Wenyewe uvumba wa kuchanganya kwenye maombi ya watakatifu ni mwingi. Sasa maombi ya watakatifu yako mangapi? Endelea.
Watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu.
Watakatifu wangapi?
Wote.
Haleluya. Mimi Biblia naipenda. Hakuna mtu ambaye maombi yake hayana uvumba kule mbinguni wa kuleta majibu. Haleluya. Wote shike mkono jirani yako, ambia kwako wewe maombi yako mbingu zina uvumba kwa ajili ya maombi yako. Mshike mkono mwambie hivi, mbinguni kuna uvumba mwingi kwa ajili ya maombi yako. Uvumba ni mwingi kuliko maombi uliyoomba. Kwa lugha nyingine, majibu ni mengi kwa Mungu kuliko mahitaji ya wanadamu. Haleluya. Haleluya. Ninapofika hapa huwa naomba nikijua majibu ni mengi kuliko mahitaji yangu. Haleluya. Halafu pale mwisho amemalizia tena, autie katika madhabahu ya dhahabu. Cholea na hilo neno, madhabahu ya dhahabu. Haleluya. Haleluya. Kumbe mbingu zimejaa, zinasubiri kuachilia majibu. Majibu yale hayaachiliwi mpaka yachanganywe na maombi ya watakatifu. Alipoutia ndipo akaumimina kwenye hiyo madhabahu, halafu matokeo kukawa radi, ngurumo, sauti. Matokeo ya maombi yaliyochanganywa na uvumba ulioko mbinguni yakaleta matokeo duniani. Haleluya. Haleluya. Maskini sana duniani ni mtu asiyeomba.
Mwombaji sana duniani asipokuwa na chochote hatatindikiwa chochote. Haleluya. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu, kutoka mikononi mwa malaika. Maombi yakichanganywa na ile nguvu ya majibu ya mahitaji ya wanadamu, yakishafika mbinguni yananyanyuka, yanaelekea kwa Mungu, hayawi chini ya malaika tena. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu, nguvu ya Mungu ya kutekeleza maombi. Huyo malaika akakitwaa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu akautupa juu ya nchi waliko wanadamu. Kukawa radi na sauti na umeme. Baada ya kufika zile nguvu na moto wa madhabahu hauwezi kurushwa duniani mpaka uchanganyikane na maombi. Haleluya. Andika mambo haya. Nguvu za Mungu duniani zinadhihirishwa na maombi. Kwa lugha nyingine, mwombaji ni mdhihirishaji wa utukufu wa Mungu na wa nguvu za Mungu. Ndio maana Eliya alipofika mahala akawaambia, sikilizeni. Eliya linajua kwamba mbinguni kuna moto umeupo unasubiri kushuka duniani, lakini unasubiri mwombaji mmoja aombe. Sasa akawaambia hivi, na Biblia imeandika vizuri hapa, huo moto wa madhabahu ya mbinguni lazima uchanganywe na maombi ya watakatifu. Sasa hapa wapo manabii wa Baali, wao sio watakatifu na hawamwendei Mungu, hawamwombi Mungu. Ngoja niwaonyeshe Mungu amejaa majibu makubwa kuliko mahitaji ya wanadamu. Ikawaambia, sikilizeni, mimi niko peke yangu, ninyi mko wengi. Tengenezeni madhabahu, muombe, tuone moto wa madhabahu ya mbinguni ukiachilia nguvu kuja hapa, nione. Wakaomba kimya. Lakini yeye alipoita, Biblia inasema moto ukashuka, wote wakasema, Mungu wa Eliya nawe ndio Mungu wa watu wote. Haleluya. Mwombaji anaweza akasababisha watu wakamkiri Yesu Kristo kwamba huyu ndiyo Mungu Mwokozi. Mwombaji si ngumu sana kuwakonvinsi wanadamu wanaposema mimi nina dini yangu, mimi nimezaliwa kwenye dini yangu, nimebatizwa dini ya baba na mama, siwezi kuiacha. Lakini kanisa likijaa waombaji, wao wenyewe watasema hapana, hawa ndio wana Mungu astahilie kuabudiwa, na huyu ndiye Mungu anayeweza kutumainiwa kuwa Mwokozi, kwa sababu maombi yanamdhihirisha Mungu, kwa sababu moto wa mbinguni, nguvu za mbinguni zinakuja duniani kwa wanadamu. Kunakuwa radi, kunakuwa moto, kunakuwa tetemeko na sauti. Hakuna sababu ya kubishana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwaka 2026 hatutabishana kwa maneno na watu wala hali. Tutailetea moto wa mbinguni, tutaita moto, tutaingia kwenye maombi, tutaishi maisha ya maombi. Hatumwabudu mtu, hatumhubiri mtu, tunahubiri Mungu ambaye anaitwa moto ulao, ambaye yuko hai, ambaye anasimama. Ndio maana Elia likasema, hey, leo Mungu ijulikane, jidhihirishe, wajue kwamba wewe peke yako. Oh, Wewe peke yako, si bahari, sio dini ya wazazi, wala sio ubatizo wa utotoni, wala sio ubatizo wa uzeeni, bali yuko Mungu halisi ambaye kwa maombi anashuka na kudhihirika kwa kutenda ishara na maajabu, kwa magonjwa kuondoka kwenye miili ya wanadamu. Oh, mhubiri mmoja anaitwa Oral Roberts. Oral Roberts alipewa jina la mhubiri wa uponyaji. Alibatizwa kwamba yeye ni mhubiri wa uponyaji kwa sababu yeye alikuwa anahubiri sana na kutenda miujiza kwa habari ya uponyaji. Wakapewa jina mhubiri wa uponyaji. Alisema hivi, maombi mengi na yenye nguvu hutokea nguvu kubwa ya Mungu mkubwa. Lakini maombi kidogo, kwa sababu ya mwombaji anayeomba kidogo, Mungu hajifunui kwa ukubwa kwa sababu ya maombi kidogo. Na mtu bila maombi hakuna nguvu kabisa. Maombi yanasababisha Mungu ajidhihirishe kwa ukubwa. Mhubiri mmoja Korea Kusini, David Yonggi Cho, akasema hivi, maombi yanafanya mwanadamu asiwe mwanadamu. Hello. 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 Maombi yanamgeuza mwanadamu asiwe mwanadamu. Hapo ndipo Mungu aliposema ninyi ni miungu. Maombi yanambadilisha mwanadamu asiwe mwanadamu. Maombi ndio yaliyopelekea watu waseme hawa sio wale kina Petro ambao tunawafahamu. Maombi ndio yaliyopelekea yakabadilisha Yesu asiwe mwana wa Yusufu wala mwana wa Mariamu. Wakamshangaa, mbona ni mwana wa Mariamu lakini katika kutenda sio mwana wa Mariamu. Oh, haleluya! Tukimwangalia kwa habari ya familia na ndugu zake tunao hapa, lakini atendayo hawa sio ndugu zake. Maombi yanambadilisha, yanamdhihirisha, anakuwa Mungu. Mwanadamu yeyote. Haleluya! Woo! T.L. Osborn katoka kwenye maombi, anaenda kwenye mkutano, anaenda akakataa kukaa kiti cha kushoto kwa dereva, akasema niweke huku nyuma, natamani niendelee kuomba, naenda kwenye mkutano, niweke huku nyuma. Akaambia wengine kama hawajaenea pandeni magari mengine, hiki huku nyuma, shusha pazia kwenye gari lake hapa, shusha pazia, na kaa hapa. Kaanza kuomba. Wakati wanakwenda wanakuta daraja limebebwa na maji. Mkutano anauona ng'ambo ya mto, mto unabeba magogo. Ha. Alipo akasema mbona, akafumbua macho anamuuliza dereva, mbona nahisi kama gari imesimama vipi? Akasema mtumishi wa Mungu, daraja alipo, inabidi tuzunguke tuende huko ndipo tuende kwenye mkutano. Ili wazunguke inagharimu masaa 3. Mkutano utakuwa umeisha. Watu wanaimba pale, viwete wamejaa pale. Akasema ndio maana niliingia kwenye maombi ili nisibaki T.L. Osborn, nibadilike niwe Yesu. Haleluya! Akasema toka, akachukua Biblia yake akaondoka, akashuka kwenye gari, akaondoka, akakanyaga maji, akaondoka, akavuka mto, akatembea Juu ya maji mpaka ng'ambo ya mkutano. Akasema nilikuwa naomba ili nisibaki T.L. Osborn Marekani, bali niwe Yesu Kristo aliyetembea juu ya maji. Ili uwe Yesu Kristo aliyeponya wagonjwa, lazima zama kwenye maombi ambako kutatoka uweza na nguvu za kukubadilisha imani yako inayoona mwaka huu hauvuki. Utaona unayo miaka zaidi ya 50 ya kutenda mema. Glory to God. Sikiliza, Osborn akatembea juu ya maji. Sio zamani Osborn, sio zamani, ni kwenye vizazi vyetu hivi. Akatembea juu ya maji, watu wanaangalia hivi, wakashangaa, akavuka. Mkutano wakaona damari inatokea kwenye maji linakuja. Sifa iliharibika. Sifa ikaharibika, watu wakaanza kulia. Viwete imani iliumbika, wakaanza kuinuka kabla hajashika maiki ya kuhubiri. Vipofu wakaanza kuuliza, mbona kelele za sifa zimebadilika, zimekuwa shangwe, kuna nini? Akasema kuna mtu asiyejulikana, ni wa ajabu, ametembea, anatembea juu ya maji, wanasema ndiye mhubiri. Yeye akasema hapana, maombi yamenibadilisha, nimebadilika, sio yule mhubiri, nimekuwa Yesu kwenu leo. Haleluya! Sikiliza, maombi yanabadilisha kuwa wewe sio mgonjwa. Maombi yanabadilisha kuwa wewe sio mgonjwa. Maombi yanabadilisha sio wewe maskini. Maombi, sikilizeni, maombi niliweka msingi mzuri kule, nikwambia kwamba nguvu ya maombi katika mambo yote. Haleluya. Maombi hayana mipaka, kwamba hili tunaweza tukaomba, hili tumwachie Mungu. Hakuna kumwachia Mungu. Maombi yanaleta kitu ambacho binadamu ameomba. Mungu huwa haombi. Nampenda Mungu. Mitume wote wanaomba na kuombewa. Mitume wote wanaomba, lakini Yesu haombewi. Yeye anaachilia nguvu. Yeye anaachilia uwezo kwa waombaji. Ndio maana juzi nikakwambia, yeye hazimii, lakini huwapa nguvu wanaozimia. Haleluya. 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 Leo ninatamani kutangaza hivi, wewe kwa maombi ambayo tumeanza toka juzi, leo yanakubadilisha kile kitu ambacho haijalishi. Kuna watu wengine wanasema hivi, mimi sina ujuzi sana wa kuomba na sina uwezo mzuri wa kuomba na sijui kuomba maneno ya kupeleka mbele za Mungu. Oh, Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Haleluya. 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 Oh, Biblia inaniambia sisi wote hatujui kuomba. Hakuna mtaalamu wa maombi, lakini maombi yetu yanatengenezwa tunapoomba katika Roho Mtakatifu, yanatengenezwa na Roho Mtakatifu mpaka yanamfaa Mungu, Mungu analidhia. Hebu nisomee huo mstari. Hakuna haja ya kujiona leo kila mmoja, nilisema jana, uandike, uainishe. Na leo, na leo, na leo Mungu anakwenda kutenda juu yako. Glory to God. Glory to God. Oh, I feel power of God. Oh, leo Mungu anaenda kutenda, wala sio kesho. Mungu anakwenda kutenda. Hata kama haujui kuomba, wala si mwombaji mzuri, hata mimi sijui kuomba, lakini Roho Mtakatifu huwa anayabeba maombi yangu, anayarekebisha, anayafanya yafae. Soma Warumi 8:26.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo,
Hatujui kuomba jinsi tupasavyo.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka.
Tunapoomba katika Roho Mtakatifu, maombi yanafaa kwa Mungu, yanatengenezwa. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Nisikilize hapo. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17.
Sema, 7. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Hebu sema hivi, Elia alikuwa dhaifu kama mimi. Sema Elia alikuwa dhaifu kama mimi. Alikuwa mwanadamu kama mimi. Na imani yake ilikuwa mbovu mbovu kama ya kwangu. Ilikuwa ya mashaka mashaka kama ya kwangu. Lakini aliposubutu kuomba, mbingu zikafunga mvua isinyeshe. Aliposubutu kuomba mbingu, alikuwa mwanadamu, ubinadamu, hatujabadilika. Lakini tukiingia kwenye maombi ndiko tunabadilikia humo. Haleluya. Amebaki na ubinadamu, lakini alipoingia kwenye maombi akatenda sio kama binadamu. Mungu peke yake ndiye anayeleta mvua. Hata mwanasayansi hakuna aliyewahi kutengeneza mvua. Haleluya. Hakuna mwanasayansi amewahi kubadilisha jua likarudi saa 6. Lakini Joshua katika maombi, hata kama na wewe ni dhaifu kiasi gani, ingia kwenye maombi. Ndani ya maombi utabebwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Oh, subutu kumwendea Bwana wa shida yako. Subutu kulipeleka jambo kwenye maombi. Huu mwaka huu lazima utoe matokeo ambayo hayajatokea katika maisha yako. Huu mwaka huu lazima utoe matokeo ambayo hayajawahi kuwepo toka umezaliwa, kwa sababu tutauingiza kwenye maombi, tutakwenda kwenye maombi, tutabadilisha vitu wa maombi, tutatenda vitu wa maombi. Mungu atakuwepo. Sikiliza, maombi sio kutatua tatizo. Maombi sio utatuzi wa tatizo. Maombi ni ushirika na Mungu. Maombi ni kujiunganisha na Mungu. Maombi hayapo kwa sababu kuna tatizo. Maombi yapo kwa sababu mwanadamu anatakiwa kushirikiana na Mungu, kuunganika na Mungu, kutenda kazi na Mungu. Maombi hayapo kwa ajili ya tatizo. Maombi sisi kwetu, ndio maana nikakwambia mwaka huu, mwaka 2026, wewe ishi maisha ya maombi. Utaanza kuona vitu ambavyo hujawahi kuona. Utaanza kusikia sauti ambazo hujawahi kusikia. Utaanza kuelewa vitu ambavyo hujawahi kuelewa, na utatenda mambo ambayo hujawahi kutenda. Leo nimekusudia, nilitangaza toka juzi. Yaani Mungu alikuwa ananisemesha leo. Mungu akawa ananisemesha leo kwamba Mungu akanisemesha, ilikuwa saa 8 usiku. Akaniambia, mwanangu, ninakutendea mema. Umenisema, umewaambia watu mambo yaliyo moyoni mwangu, nami ninakwenda kuyatenda katika maisha yao. Umewatendea watu mambo yaliyo moyoni mwangu, umeyapeleka kwa wanangu. Nilichotamani nikiachilie kwao na kwenda kukiachilia, maana umesema nao. Na leo mtu yeyote, wangapi wameainisha mambo ya kuendea kwenye maombi leo? Wangapi wameainisha? Oh, sante Yesu, ninatamani yawe mengi kwa sababu uvumba ni mwingi, kwa sababu nguvu ni nyingi kuliko mahitaji. Hata wangeongezeka na wanadamu ili angalau mbingu zipate pa kutenda. Wangeongezeka wahitaji ili mbingu zipate pa kutenda. Yale uliyoyaainisha leo tunamwambia Mungu katika jina la Yesu, historia yako leo unaanza kuona upya ulimwengu ambao hujawahi kuona. Unaanza kuona upya ulimwengu pamoja na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Watu wa kwanza ambao unataka wawe wa kwanza kuja madhabahuni leo ni wale ambao wanatamani, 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 wana kiu, mioyo yao inawaka kujaa moto wa maombi, kujaa nguvu za maombi, ili waluke kama tai katika mambo yao yote, wavikwe nguvu mpya. Nitaomba kwanza kwa ajili ya hao. Baba, leo nitakusumbua wewe, usifanye chochote. Naomba utasimama hapa, utaweka mkono tu, kila mtu atapita mbele yako, utaweka mkono tu, na Bwana anakwenda kuachilia miali ya moto ya maombi juu ya watu. Mashujaa Wa Agano Jipya, wa kanisa la mwisho ambalo linakwenda kumdhihirisha Yesu kwa utukufu wake na nguvu zake. Wanakwenda kutokea hapa. Roho wa Bwana atashuka kwa nguvu juu yako. Oh, watu wa kwanza ambao nimeelekezwa na Roho Mtakatifu ni wale ambao wanatamani wavikwe roho ya maombi. Oh, Roho wa Bwana kae nao, afanye ofisi ya maombi maisha yao, ili Mungu atende kazi. Watu wa pili nitakaoenda kuomba nao ni wale watu ambao wanalia kwamba sina cha kufanya, natamani kuwa na cha kufanya cha kuniingizia kipato. Mungu hana mipaka. Maombi yana nguvu kwa kila jambo na kwa kila neno na kwa kila mtu, na watakuwa watu wa pili. Na Mungu anayatenda haya ili tu kulithibitisha neno lake, sio kwa sababu nimehubiri vizuri, sio kwa sababu nimehubiri vizuri, sio kwa sababu nina upako mkubwa, wala sio kwa sababu mmelia sana. Anataka aumbe mioyo yenu kuishi kama muwe watu wa maombi, sio wa malalamiko. Msijisumbue kwa neno lolote. Anataka akufanye uwe mtu asiyejisumbua kwa neno lolote. Likija jambo la mume ameleta ukorofi, unaenda kwa Mungu, unalipeleka kwa Bwana. Likija kazini kumeleta shida, unaingia kwa Bwana. Oh, afya ikileta shida na daktari akasema, oh, tunasikitika kwamba sasa inabidi upumzike, utakunywa dawa hizi maisha yako yote. Sikiliza, wenye maombi tunabadilisha. Bwana nalo neno lake la kusema wenye maombi, sio lilo la daktari. Bwana anaenda kutenda jambo la ajabu. Haleluya, haleluya. Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame. Oh, glory to God. Hallelujah. Ningependa kuwaona wale ambao wanataka roho ya maombi katika maisha yao. Kumalisa yorielebash. Morelaboyai. Oh, tunakwenda kubadilisha mambo yaliyotengenezwa kuzimu, ikaandikiwa maisha yetu, yakaandikiwa kanisa, likaandikiwa taifa, ikaandikiwa Afrika kwa ajili ya mabaya. Oh, tunakwenda, roho ya Bwana itakwenda kucha, itakwenda kukaa ndani yako, utakamatwa na nguvu ya maombi. Kolilibori Isaya rabo keborilaisha Emadelina Mosha. Sema maneno haya, sema maneno haya, sema maneno haya toka moyoni mwako. Mungu anauona moyo wako, anataka madhabahu ya mbinguni iachilie moto uje kwenye madhabahu ya moyo wako. O Roho wa Bwana, sema Baba, naomba neema, neema ya kuomba, neema ya maombi. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, uniguse kwa moto wa maombi, kwa moto wa maombi, kwa moto wa maombi. Ulipuke ndani yangu, ulipuke ndani yangu, ulipuke ndani yangu, ulipuke ndani yangu. Kuanzia sasa magoti yangu yatiwe nguvu. Oh, katika jina la Yesu. Oh, naona nguvu inaanza kutembea. Naona moto unaanza kutembea. Okapita sike belishe nemerea limetoka lebasaka remeleta. Oh, pokea moto wa maombi, pokea moto wa maombi, pokea moto wa maombi, pokea moto wa maombi. Litapashaka rebalela baba sheye ye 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 olebe shokoria lamame rebashaka. Oh, irabeshaka rebasha arabaika rabashaka rebababa rebabo. Ruhusu Roho Mtakatifu, mwachie Roho Mtakatifu atende Mwachie Roho Mtakatifu. Ripasaka remariana remesheleberi regaritamalepelepa rekametabasangaria mama re. Pokea moto wa maombi, pokea roho ya maombi, pokea moto wa maombi, pokea roho ya maombi, pokea moto wa maombi, pokea roho ya maombi, pokea moto wa maombi. Roho Mtakatifu alipue ndani yako moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa maombi, miali ya moto. Repashaka rebalelebeshe repalababosho rekarimamama remaisha reka reba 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 re oh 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 rebeshiga reribababa nena laiko remelina maria la baba rebasa rekori nemeri la baba retaba soina leka renda lime koritaba remalina bebese. O shuhuda za Bwana, matendo ya mingi yaanze ndani mwako sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Meleta kamarebo renda remeshaka remalaba baba retamorela bose rekaria mama remaria baba rekorebeso renda lamaba renda lababa rebaboresa rekaria washe. Moto, moto, moto wa maombi, gefe ya maombi, roho ya neema na kuomba, tenda kazi ndani ripashaka namelebeboria lababoseke litamalila babosa rekamalila basha renda lama mamorila bose rekori debesi akamare bariratai renda rama rambareko retabose reka remalewo renda rama repalabose retabababa. Oh, moto, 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 ripuka, ripuka, ripuka ndani ya watu hawa, ripuka ndani ya watu hawa, ripuka etamishike renda lepaisha rekamale baba renda laba retabaweshe renda lebe rekoraba relabo rebosha. Moto, moto, moto wa maombi gepya meupe inamoria taipola rebakorisei relababosha rendalhamama rekoriteke lemana de talaba relaboseke releberilalinamosha rendarama malebo rebakoi gefyamike gefyamike ije juu ya watu hawa, gefe ya maombi ya roho ya neema na kuomba, tenda kazi ndani ya wanawake, ndani ya mabinti, ndani ya wanaume, tenda kazi roho ya neema na kuomba, washike, wakise nguvu ya neema na kuomba ije juu yako, ije juu yako. Lepasheneleme renda rabashaka le maria lababore labese rekoria labesha retaya rabababababababa rekabebebese rebelelo riana rama shaitare bobo rekoria bekani beseke renda rama mama rababa. Oh, naiona roho ya maombi inashuka, naiona roho ya maombi inashuka juu ya watu, roho ya neema na kuomba. Otali baba seke renda lama barila bosha rekoria na memelelaba riala boshe koriete rembelime bekoriasa yambore boso ritari bebebelaika riana rebasha remamarai rebosekoritai rebor geve ya moto, moto wa maombi ya kina Elia, moto wa maombi ya kina Petro, moto wa maombi katika jina la Yesu. Roho hiyo iaguse, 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 iwaguse, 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 iguse, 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 iguse. Ritamamamara lemoria labo rebabose remamala rebasheke rendalama rebasheke reboria remamara rebosai remalibori rekarina beshe retamarema rendalama rebariko. Moto, moto wa madhabahu ya mbinguni, moto wa madhabahu ya mbinguni unalipuka, unamwagika, unalipuka, unamwagika juu ya maisha. Ritayabaka rendalemeshi reta.
Amegori gredeka remasa remaleberitaya rebabarilaboshe rekarebebelela renara rebasha remarirobo. Nimalia taikaba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa Bwana aje juu yako, Roho wa Bwana atende ndani yako, Roho wa Bwana ayafunike maisha yako. Wingu la maombi, moto wa maombi, moto wa roho ya kuomba, roho ya besha lebo saika lenda lememeligotaya bakori semeria romboria taya marikore saya lemelibesha remaita rebekoriso remalababale retarabababose rekale memerilabe isama rekalaba rekorilabosh. Rekore masi. Sante Roho Mtakatifu, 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 Asante Roho Mtakatifu. Nakubariki Roho Mtakatifu, nakushukuru Roho Mtakatifu kwa matendo yako, kwa nguvu zako. Limelibo dakore sambori delish korina krash, katika jina la Yesu aliye hai. Gorisamesh. Naomba niseme na wewe jambo moja sasa. Tayari roho ya maombi iko juu yako. Tayari unaweza ukaliomba lile jambo ulilolileta, uliloliainisha. Roho ya maombi iko juu yako. Na wewe ni shahidi, unasikia sasa imani yako inaona kutendewa. Na wewe ni shahidi, unaona moyoni mwako sasa hivi uwezekano wa kutendewa, unauona ndani, unauona ndani, hauko mbinguni kwa sababu ya roho ya maombi. Anza kulitamka, anza kulitamka lile neno. Wewe ambaye unatafuta kazi, wewe ambaye hauna cha kufanya, wewe ambaye unalia nifanye nini ni kwa mambo ya uchumi, hebu anza kuomba. Mtu wa tatu, wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye unaumwa, anza kutamka juu ya uponyaji. Oh, tamka uponyaji juu yako. Roho ya Mungu ya maombi iko juu yako, inatenda kazi, iko juu yako, inatenda kazi. Roho ya matendo ya Mungu iko juu yako, inatenda kazi. Alipe shekele bobo. Tamka sasa, tamka sasa, tamka sasa, tamka sasa katika jina la Yesu. Oh, omba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ribashaka, ninaomba kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana wanahitaji kazi, wanahitaji kitu cha kufanya, wanahitaji kitu cha kufanya. Hata kama ni mtoto wako, mtaje mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, jioni ya leo Baba watendee, Baba watendee, Baba wafanyie, Baba wafanyie, Baba wafanyie, Baba wafanyie, Baba wafanyie, Baba watendee, Baba watendee katika jina la Yesu. Natamka neema, natamka neema, natamka moto, natamka moto.
Wa madhabahu ya mbinguni, iwe radi, iwe ngurumo, iwe sauti, liwe tetemeko kwenye mahitaji yao, iwe radi, iwe ngurumo, iwe moto, iwe tetemeko kwenye mahitaji yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yatokee matokeo, yatokee matokeo, yatokee matokeo, yatokee matokeo, yatokee matokeo, yatokee matokeo, yanakuja, yanakuja, yanakuja juu yako. Bwana tende sasa katika jina la Yesu. Bwana kutokee sasa, Bwana kutokee sasa, Bwana kutokee sasa. Oh, katika jina la Yesu, ajabu na ishara na maajabu viende kwako. Bwana kutokee wangevi wa maajabu katika jina la Yesu Kristo. Ajabu, maajabu, rebosha lendabaka relebosa rendalebesha rika jina la Yesu, la Yesu, wa jina la Yesu, wa jina la Yesu. Malaika wa Bwana waje juu yako na majibu. Malaika waje juu yako na majibu siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo. Toka na majibu, jibu lako lije juu yako. Bwana kutoke, Bwana kutende, Bwana kutende, Bwana kutende, Bwana kutende, Bwana kutende katika jina la Yesu Kristo, wa jina la Yesu Kristo, wa jina la Yesu Kristo, wa jina la Yesu Kristo. Oh, ugonjwa huu ambao ameutaja mbele zako, ameutaja kwa kinywa chake, utoke, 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 toweka, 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 toweka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Keshore balai. Regori lai saimori lai. Regari talibe sore grarabo. Aganarina libe grisarabo. Okore da sakai. Regori limoni alaish. Ritapola saikar. Katika jina la Yesu. Yuko mtu huwa anabanwa na kifua. Huwa kifua kinaanza kama kichomi na kinambana. Kwa jina la Yesu, pokea muujiza dakika hii. Pokea muujiza kwa Roho wa Bwana. Pokea muujiza katika jina la Yesu. Itamulisha karababa. Oh, ewe teso la kifua, mwachie, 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 awe huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rali gori tasambo lilabo goria lai melito lebo sakaria labo onda rebe glory labo melo sauria la. Baba, ninatuma nguvu ya Mungu kwa ajili ya uponyaji. Ninaachilia nguvu ya Mungu kwa ajili ya uponyaji. Ninaachilia uwezo wa Mungu kwa ajili ya uponyaji. Oh, naona nguvu ya Mungu kwa ajili ya uponyaji. Naona mkono wa Bwana kwa ajili ya uponyaji. Naona nguvu ya Mungu kwa ajili ya uponyaji. Litapasari bobo. Katika jina la Yesu Kristo. Nilemeshoka lemelibori raya rabisha. Oh, Yesu akuhurumie, Yesu akuhurumie, Yesu akuhurumie, Yesu akuhurumie. Uwe huru, uwe huru, uwe huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Gorita limebelesha rambo ligorita limalaba rika jina la Yesu Kristo. Wako watu iko migogoro kazini, Naomba yatamke ambayo yanakusumbua kwenye kazi yako, na katika jina la Yesu, kama roho ya Bwana ishivyo, Bwana akakupigania dakika hii kwa jina la Yesu. Bwana tume malaika wake, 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 Bwana tume malaika wake. Lebasho lendapa reporabasha. Vita Bwana anavipigana, Bwana anakupigania sasa hivi. Unapiganiwa wakati huu, unapiganiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wazazi ambao wana watoto ambao hawapendi shule, tunataka kuwatetea mbele za Bwana. Maombi yanatatua kila kitu, yana nguvu juu ya kila jambo. Mtaje jina la mtoto mbele za Mungu. Mtoto ambaye hapendi shule au anapenda lakini uwezo mdogo, hafanyi vizuri. Oh, iko roho ya Mungu juu yetu ambayo inakwenda kwa roho ya maombi. Ish, ish, oh, oh, losh, rebayata, ramaya rabasha. Mtaje jina mtoto atetewe na roho ya neema ya Mungu, roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya maarifa. Atetewe na Bwana, atetewe na Bwana. Ribashaka maribeseke lenda baria gorila bosai laikori nebesekere. Atetewe na Bwana, atetewe na Bwana, atetewe. Maombi yanakwenda kubadilisha, maombi yanabadilisha huyo mtoto. Oh, yanakwenda kama miali ya moto. Dota baba bashaka lenda ria mama rabase leta babole la babesha weka marianda rama malebo litabasha na achilia ngifi ya menge juu ya moyo, nafsi na roho yake na ufahamu wake, na utakasa wa damu ya Yesu, na utetea wa damu ya Yesu, na ukomboa wa damu ya Yesu. Roho ya ufahamu ije juu yake, roho ya maarifa ije juu yake, roho ya hekima ije juu yake, roho ya neema ije juu yake, roho ya kupenda ufahamu, ya kupenda maarifa ije juu yake, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mtoto huyu tunamtegemeza kwa roho wa Bwana katika jina la Yesu. Katika roho ya maombi hii, katika roho ya maombi hii, yataje maazimio yako ambayo umekusudia umtumikie Mungu mwaka huu. Yataje ambayo kwamba na mimi nataka nimtumikie Mungu mwaka huu. Yataje maazimio yako ya kiuchumi, maazimio yako ya miradi, yataje wakati ya maombi haya. Oh, siku ya leo mimi nilikusudia kuanzia juzi nifundishe somo fulani. Bwana akasema nami juu ya nguvu ya maombi. Mungu akasema na mimi, na Mungu akanena na mimi kwamba somo hili haliji ili uelewe, haliji ili ulifahamu, linakuja ili utendewe. Somo hili lipo ili utendewe. Na sasa hivi ninaona kuna watu wamepokea uponyaji. Ninaona watu wametendewa miujiza. Ninaona watu wametendewa miujiza. Ninaona watu wametendewa. Ninaona watu wametendewa. Namuona Mungu anatenda. Yatamke mambo yako Ambayo mwaka huu natembea nayo. Kama Bwana ishivyo, yeye yuko hapa kwa ajili yako. Yatamke, paza sauti yako, yaseme unayotembea nayo mwaka hii katika jina la Yesu Kristo. Unayotamani Bwana yatende mwaka huu, unayotamani Mungu ayafanye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, watu wako wana maono, wana maazimio kwa ajili ya mwaka 2026. Wameazimia wauone mkono wako, wasione nguvu zako, wayaone matendo yako, waone upendo wako, wasione ajabu zako, wasione ishara na maajabu, waone wema wako, waone udhihiriko wako katika maisha yao, waone neema yako katika maisha yao, waone ufalme wako katika maisha yao, katika jina la Yesu, wa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya uwezesho, naachilia nguvu ya kuwezeshwa, naachilia kwa Roho wa Bwana. Mbingu ziachilie, mbingu ziachilie, msalaba uachilie, madhabahu ya mbinguni iachilie, maombi yao yachanganyikane na uvumba wa mbinguni, yachanganyikane na moto wa madhabahu ya mbinguni, yatokee katika maisha yao, yatokee katika maisha yao ndani ya mwaka huu, kuanzia mwezi huu, katika jina la Yesu. Mema ya Mungu na yaje kwako, wema wa Mungu na utokee kwako, mema ya Mungu na yaje kwako katika jina la Yesu Kristo.